وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Huenda leo tukahitimisha mlango huu unaoeleza ma yahrumu inda alqubur, mambo yaliyoharamishwa kufanywa makaburini. Jambo la mwisho ambalo tulizungumzia na hatujalimaliza ni jambo la 13, kasru idhamiha, kuvunja mifupa ya maiti, ay kasru idhami almauta. Tukaisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna kasra azmi almu'mini maitan mithlu kasrihi hayyan, hakika ubaya wa kuvunja mfupa wa mu'min aliyekufa unafanana na ubaya wa kuvunja mfupa wake akiwa yungali hai. Hii ndiyo hadithi ambayo mazungumzo yote katika kipengele hiki yanajiri chini ya hadithi hii. Tukaishia katika kutaja mambo mawili ambayo ni faida inayopatikana kwenye hadithi hii, wa huwa kalamu Sheikh rahimahullah, wa yustafadu min alhadithi sabiqi shay'ani. Katika hii hadithi iliyotangulia tunapata faida juu ya mambo mawili. Sijui tuko pamoja au tumeachana kidogo? Wa yustafadu min alhadithi sabiqi shay'ani, na tunastafidi mambo mawili kutoka kwenye hii hadithi iliyotangulia, kwamba kuvunja mifupa ya maiti mu'min aliyekufa inafanana katika madhambi na kuvunja mifupa yake akiwa yuhai. Kwa hiyo kwenye hadithi hii tunapata vitu viwili kama faida. Al-awwal, jambo la kwanza, hurmatu nabshi qabri almuslimi, uharamu wa kulifukua kaburi la Muislamu, lima fihi min ta'ridi idhamihi lilkasri, jambo ambalo huenda likapelekea huko kuvunja mfupa wa huyo Muislamu. Walidhalika, na ndiyo maana kana baadhu salafi yataharraju min an yuhfara lahu fi maqbaratin yakthuru ad-dafnu fiha, baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wanapata dhiki makaburi yao kuchimbwa sehemu ambayo makaburi yamekithiri, isije ikatokea kulifukua kaburi la Muislamu, lakini zaidi ya hapo isije ikawa ni sababu ya kuvunja mfupa wa mu'min aliyetangulia kuzikwa pale. Qala al-Imam Shafi'i fi al-Ummi, amesema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake al-Umm, akhbarana Malik an Hisham ibn Urwa an abihi qala ma uhibbu an udfana bil Baqi'. Hisham ibn Urwa anasimulia kutoka kwa baba yake kuwa amesema, sipendi kuzikwa katika makaburi ya Baqi'. Qala la an udfana fi ghairihi ahabbu ilayya, mimi kuzikwa sehemu nyingine napenda zaidi hilo kuliko kuzikwa kwenye makaburi ya Baqi', makaburi ya Waislamu katika mji wa Madina, karibu sana na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala inma huwa ahadu rajulaini, Ni moja kati ya watu wawili nitakaozikwa karibu nao, imma dhalim, imma nitazikwa karibu na dhalimu. Fala uhibbu an nakuna fi jiwarihi, sipendi kuwa jirani na huyu ambaye si Muislamu. Wa imma salihun, na imma nitazikwa karibu na mtu ambaye ni mwema. Fala uhibbu an yumbasha fi idhamihi, sipendi mifupa yake ifukuliwe. Qala, akasema, wa in ukhrijat idhamu mayitin ahbabtu an tuada fatudfana, na ikiwa inatokea kaburi linachimbwa watu wakakuta ni fupa, basi napenda hasa irudishwe ile mifupa izikwe pale pale. Kwa hiyo baadhi ya wema waliotangulia, haina maana kwamba haifai kuzikwa Baqi, lakini ni ile dhiki waliokuwa wanaipata kwa kuwa Baqi kuna makaburi mengi. Huenda wakati mtu kaburi lake linachimbwa akakutana na maiti aliyezikwa pale Muislamu, ikawa ni sababu ya kuvunja mfupa wake, ikawa tayari tumeingia kwenye lile kosa. Ijapokuwa ikitokea bahati mbaya, laisa fihi ithm, lakini wema waliotangulia walikuwa wanachukua tahadhari kadri inavyowezekana. Waqala an-Nawawi fi al-Majmu', na amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake al-Majmu' ma mukhtasaruhu, maneno ambayo mukhtasari wake ni huu ufuatao: wala yajuzu nabshu al-qabri lighairi sababin shar'iyyin biittifaqi al-ashab, ashabu al-madhhab, haifai kufukua kaburi pasi na sababu ya kisheria, na wana madhehebu wameafikiana juu ya hili. Kama hakuna sababu kaburi halifukuliwi. Wayajuzu bil asbabi shar'iyya, na inafaa kulifukua kaburi kwa sababu zenye uzito wa kisheria. Kanahwi ma sabaqa fi mas'alat kadha, mfano wa mas'ala yaliyotangulia, sababu kwenye mas'ala ya 109. Wa mukhtasaruhu, na ufupi wa hayo ambayo huenda ikawa ni sababu ya kufaa kulifukua kaburi, sio kuchimba, ni kufukua. Kuchimba ni ardhi mpya, kufukua ni sehemu ambayo ilishafukiwa. Wa mukhtasaruhu, na ufupi wa hayo maneno, annahu yajuzu nabshu alqabri, ni kwamba inafaa kulifukua kaburi idha baliya almaitu wa sara turaban, pale ambapo maiti atakuwa ameshachakaa na amekuwa mchanga, yani hata ukifukua ukuti tena mfupa, labda ni muda mrefu. Wa hina idhin, na wakati huo, yajuzu dafnu ghairihi fihi, inafaa kumzika mwingine kwenye hilo kaburi. Sijui kitaalamu ni muda gani unapita ili mwili wa binadamu uwe umeshasagika, kibaki tu kile kijifupa kinachokaa chini ya mgongo, maeneo ya nyonga hapo. Sijui kitaalamu, lakini nafikiri vipimo hivyo vitakuwa vipo, kwamba binadamu akizikwa baada ya muda fulani anakuwa hayupo, hata mfupa hukuti. Wakati huo ukifika, inafaa pale palipokuwa kaburi, maana mwili utakuwa umeshachanganyika na mchanga, kufukua kumzika mtu mwingine. Qala wayajuzu zar'u tilka al-ard wa bina'uha, na wakati huo pia inafaa hiyo ardhi kuwa shamba, watu wakalima, au kuwa makazi pakajengwa, na hiki bila shaka ni kipindi kirefu. Qala wasairu wujuhi lintifai watasarrufi fiha biittifaqi alashab, kama ambavyo sehemu hiyo inaweza kunufaika au inaweza kutumika kwa manufaa mbalimbali na kwa mambo mbalimbali, matumizi mbalimbali, kwa muwafaka uliopo kwa wanachuoni wa madhehebu ya Kishafi. Qala wa hadha kulluhu idha lam yabqa lilmaiti atharun min 'azmin wa ghairihi, na haya yote tuliyoeleza kuwa yanafaa ni pale ambapo huyo aliyezikwa hapo awe hana athari yoyote iliyosalia, si mfupa wala kingine. Wayakhtalifu dhalika biikhtilafi albiladi wal ard, na inatofautiana kwa utofauti wa mji na ardhi, kwamba labda kwa ardhi hii maeneo haya binadamu hapa akizikwa miaka 9 tu anakuwa hayupo tena. Qala wa yu'tamadu fihi qawlu ahli alkhibrati biha, na katika hili kauli itakayozingatiwa ni wale wataalamu wanaojua tabia hizo ardhi, tabia za nchi na mfano wake. Kwa hiyo wanajiolojia hapa wanachukua nafasi yao, geologiyun, watu wataalamu wa ardhi.
Qultu, Sheikh anasema nami na nena yangu. Wa minhu ta'lamu tahrima ma tartakibuhu ba'd al-hukumat al-islamiyya, na kwa mujibu wa maelezo haya utabaini uharamu wa yale yanayofanywa na baadhi ya serikali za Kiislamu. Min darsi baadhi al-maqabir al-islamiyya, kuyasambaratisha, dars kusambaratisha, kuondoa kabisa ile athari ya baadhi ya makaburi ya Kiislamu, wa nabshiha, na kuyafukua pia, min ajli tanzim al-imrani, kwa sababu tu ya mipango miji, kwamba hapa inaonekana kweli makaburi yapo na si ya muda mrefu, lakini serikali imeamua hii ardhi tunasambaratisha, wenye makaburi tutawafidia. Kwa nini? Tunataka tupitishe barabara, yani haiwezi kupita isipokuwa hapa. Sasa hii lawama inaenda katika zile nchi ambazo zitasimamia sheria za Kiislamu, lakini sidhani kama haya yanafanyika hata katika nchi ambazo haziongozwi na sheria ya Kiislamu, kwamba kuna makaburi hapa mabichi tunasambaratisha kwa ajili labda ya kupanua kitu fulani au kujenga jambo fulani. Sidhani kama hilo linafanyika kiurahisi, lakini shekhe kalisema hili, huenda yeye ana mifano na ameliona kwamba baadhi ya nchi ambazo ni za Kiislamu hasa zinaweza kufikia hatua ya kufukua makaburi ambayo bado waliozikwa athari zao zipo zinashikika, kwa lengo tu la mipango miji hiyo. Qala duna ayi mubalatin bihurmatiha, wanafanya hivyo bila ya kujali uharamu wa hilo, au ihtimamin binnahi an watiha wa kasri idamiha wa nahwi dhalika, au hata bila ya kujali katazo la kuyakanyaga makaburi na kuvunja mifupa ya maiti na mfano wa hayo. Qala wala yatawahamanna ahadun, na wala sidhani yoyote, anna at-tanzim al-mushara ilayhi yusawwighu mithla hadhihi al-mukhalafat, kwamba hiyo mipango miji tuliyoashiria inaweza ikawa sababu kuhalalisha makosa kama haya makubwa kisheria. Abadan, kalla, haliko hivyo. Fa innahu laysa min ad-daruriyat, kwani kufanya hivyo si mambo yenye udharura mkubwa kwamba lazima tufukue hapa tuweke kitu fulani, kituo cha daladala kwa mfano. Wa innama hiya min al-kamaliyat, haya mambo ya kimipango miji ni katika mambo tu ya kinidhamu na utaratibu wa mji, mambo yanayokamilisha uzuri wa mji. Allati la yajuzu bimithliha al-i'tida'u 'ala al-amwat, mambo ambayo hayana uzito ya kupelekea tuwavunjie heshima zao maiti. Kama watu wana mpango huo, labda wapige mafuku hapa pasizikwe, wasubiri hiyo miaka ambayo wataalamu watatwambia kwamba baada ya muda huu hapatakuwa na athari ya maiti, hapo wanaweza wakafanya matumizi. Qala fa'ala al-ahya'i an yunadhimu umurahum duna an yu'dhu mautahum, ni juu ya wale walio hai kuratibu mambo yao bila ya kuwakera waliokufa. Yani kama yetu hayaendi mpaka tuwakere maiti, bado sisi tulio hai tumefeli, twende tu tukaungane na hao maiti chini ya makaburi. Qala wa min al-ajaib allati tulfitu an-nadhar, na katika maajabu ambayo ni ya kutazama, antara hadhihi alhukumat, kuziona serikali hizo hizo zinazowavunjia heshima maiti, tahtarimu alahjara walabniya alqaima ala ba'd almauta akthara min ihtiramiha lilamwati anfusihim. Serikali hizo hizo zinaheshimu mawe, majengo yaliyojengwa juu ya baadhi ya makaburi. Hayo majengo yanaheshimiwa kushindwa maiti wenyewe. Labda kuna maiti mheshimiwa fulani kajengewa jumba, kajengewa banda, kajengewa kuta, linapotaka kuguswa, mnamjua alozikwa hapo ni fulani mwana wa fulani. Kwa hiyo jengo linaheshimiwa kushindwa maiti, kushinda maiti. Lakini sehemu nyingine zenye makaburi ya kawaida labda ambayo hayajajengewa, watu wanakuwa wepesi kufanya maamuzi, sambaratisha, pitisha greda, wenye maiti wao tutawafidia. Haitoshi kuhalalisha hilo. Qala fa innahu law waqafa fi tariq at-tanzim al-maz'um ba'd hadhihi al-abniya min al-qibab aw al-kana'is wa nahwiha tarakatha ala haliha. Tunachokiona huo au hiyo mipango miji, lao itatokea sehemu ambayo wamepanga kufanya kitu fulani, pakawa na vinara, Majengo yamejengewa makaburi au makanisa au mfano wake, watu wako tayari waache kama walivyo, njia itatafuta pa kupita. Waaddalat min ajliha kharitat at-tanzim ibqa'an 'alayha, na huenda ile ramani ya hiyo mipango miji ikabadilishwa ili kile kitu kibaki kama kilivyo. Liannahum ya'tabirunaha min al-athari al-qadima, kwa sababu wanazingatia kwamba ni katika turath, ruins hizo za zamani, wanahitaji yale magofu au maduda ambayo yameachwa na yanatunzwa kihistoria. Inahitaji Kiswahili makumbusho, makumbusho, museum. Kwa heshima hiyo tu kwamba hili jengo bana, unajua alikuwa kingi fulani hapa, nani nani nani, kwa hiyo hili libaki kama lilivyo, ni bora barabara iache hili eneo libaki salama. Tunaamini kabisa huyo alizikwa hapo miaka 900 iliyopita hayupo tena, lakini ile sehemu tunaiheshimu kwa sababu labda kuna kijijumba fulani au ukuta fulani au jengo fulani. Wakati huo huo tunakwenda sehemu ambayo makaburi bado yanaonekana na tuna uhakika waliozikwa bado hawajatafunwa na ardhi, lakini tunayasambaratisha. Kwa hiyo hizo serikali zinazofanya hivyo zijiweke sawa. Kama ni wakereketwa wa maadili ya Kiislamu, basi wanachokifanya sicho. Qala wa amma quburu almauta anfusihim fala tastahiqu indahum dhalika at-ta'lil, ama makaburi ambayo kuna maiti kwao hao watu hayastahiki yani nafasi kubwa namna hiyo ambayo wanaitoa kwa majengo yaliyojengwa juu ya makaburi. Bal inna ba'dha tilka alhukumat, bali baadhi ya hizo serikali la tas'a fima alimna ila ja'li alquburi kharij albalda, zinajitahidi kadri zinavyoweza makaburi yawe nje ya mji. Walman'i min ad-dafni fi alquburi alqadima, na zinazuia watu kuzika kwenye makaburi ya zamani hata kama kuna nafasi. Qala wa hadhihi mukhalafa ukhra fi nadhari, Sheikh anasema kwa mtazamo wangu hili ni tatizo jingine hili, ni kwamba jamani, hakuna tena kuzika mjini. Kiwanja mlichopewa Waislamu basi tunakitaka wenyewe, tuna kazi nacho, nendeni mkazike huko VETA kwenda mbele. Sheikh anasema kwa mtazamo wangu nahisi hili ni tatizo jingine. Limadha? Qala liannaha tufawitu ala almuslimina sunnata ziyarati alqubur, kwa sababu linawapotezea Waislamu ile suna ya kutembelea makaburi. Liannahu laysa min as-sahli ala ammati an-nas an yaqta'a al-masafati at-tawila hatta yatamakkan min al-wusul ilayha wa yaquma bi ziyaratiha wad-du'a ilaha. Si sahali kwa walio wengi kuweza kuyatembelea makaburi yanapokuwa mbali, ili wayatembelee na kuwaombea dua wale waliozikwa huko. Na inaonekana utaratibu hata katika historia ya wema waliotangulia, makaburi kiwanja chake kinakuwa karibu na makazi ya watu, ili ipatikane ile sunna ya watu kuwahi kuzika, maana makaburi yatakuwa karibu. Lakini pia iwe ni fursa watu wakipita, assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina walmuslimina. Lakini pia pasiingie shubha ya kusafirisha kwamba Arusha iko hapa lakini makaburi yako Kia ya watu wa Arusha. Kwa nini Kia ndo kuna ardhi kubwa, yamepelekwa mbali mno? Kwa hiyo Sheikh anasema kwa mtazamo hata serikali kufanya jitihada kwamba makaburi yawe nje kabisa ya mji sio jambo la sawa. Lakini alhamdulillah, nafikiri hata ndani ya Tanzania katika hali ya kawaida panapotengwa maeneo ya makaburi yanakuwa ni karibu na hao watu waliotengewa hilo eneo. Maana haiwezekani sisi tuko hapa alafu makaburi yetu yapeleke Mto Mbu, na ya watu wa Mto Mbu yataenda wapi? Sababu kila palipo na makazi kuna huduma muhimu lazima ziwepo. Miongoni mwa huduma ni pamoja na kuzikana, maana penye uhai kifo pia kipo. Kwa hiyo huenda haya baadhi ya maeneo yanafanyika kwa makusudio hayo, inakuwa ni kinyume na sheria. Lakini nafikiri huenda pia baadhi ya miji wanapata uhalali wa kuyafanya haya kwa kuwa ardhi ya mjini tayari imeshajaa. Yaani kuna bwana mmoja ananieleza, sijui ilikuwa ni nchi gani, yani nafikiri hii, nafikiri anasema kutoka tauni kwenda tauni nyingine ni mji kwenda mji, labda kutoka hapa kwenda Moshi Mfano, mji umeshikana, ni nyumba tupu, yani unatafuta ardhi hata ya kutema mate hamna, utatema kwenye tishu. Sasa ikiwa hali ndio hii, ina maana huwezi kupata kaburi mjini, kiwanja cha kutosha kwamba hiki ni cha makaburi. Kwa hiyo watu wa namna hiyo taban watakwenda kwa mujibu wa hali zao, kama hilo lipo kweli. Maana inawezekana mji ukawa umeshikana barabarani, kilomita 1 kando ya barabara ni pori. Kwa hiyo hatutokwenda kwa kipimo cha barabara, tutaangalia hata pembeni ya barabara kama nafasi ipo. Kwa hiyo makaburi yanakuwa karibu na makazi ya watu kadri iwezekanavyo, kwa hikma nyingi. Qala walhamilu ala hadhihi almukhalafat fima a'taqid, Sheikh anasema na mimi nahisi kilichopelekea watu kwenda kinyume na hili jambo kwenye hili, inma huwa at-taqlid al-a'ma li Europa al-madiyya al-kafira, ni kule tu kuwaiga wa magharibi, uigaji usio na macho. Na wao maisha yao ni maisha ya kidunia tu, hawatambui isipokuwa dunia. Allati turidu an taqdi ala kulli madhharin min madhahiri al-imani bil akhirah, yani wa magharibi ambao kila kinachoashiria kuamini kuna kufufuliwa na kuna maisha baada ya kufa, wao wanataka kiwe mbali na wao. Wa kullu ma yudhakiru biha, na kila kinachokumbusha hilo. Walaysa huwa muraatu alqawaid as-sihhiyya kama yazumun, na wala hawafanyi hivi eti kwa kujali usalama wa afya. Yani makaburi tangu lini yakawa na madhara kwa wale wanaoishi karibu na makaburi? Ndio maana tunatakiwa turudishe chini ya ardhi, na uzikaji wa Kiislamu ndio salama zaidi kiafya kuliko haya kuchimba kitangi, kisima paka tumbukizwa pale, alafu juu tukajaladia. Muda wowote unaweza ukapatikana mwanya, lakini ardhi kila inapokandwa inazidi kushikana, tofauti na kitu cha kutengeneza. Huu ukuta ni madhubuti, lakini kupatikana crack, mpasuko, ni kitu cha kawaida mno. Lakini ardhi hata ikipasuka haiwezi kupata mpasuko sawa na mpasuko wa kitu kilichojengwa, kile kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hali ya kawaida, yani unapofukua shimo alafu ukafukia, kila siku zinavyokwenda mbele ule mchanga unazidi kujishindilia. Kwa hiyo kama kuna mianya inazidi kujiziba. Kwa hiyo kama kuna madhara yoyote labda yangetoka kwenye ule mwili ambao labda umeanza kuharibika, yatapita na wapi? Kwa hiyo wengine wanasema kwamba makaburi hayatakiwi kuwa mijini kwa sababu sio salama kwa afya. Sio sahihi. Ni ile watu kuogopa kuyatazama makaburi. Na mimi kwa siku nitaingia. Ndio maana huenda, wallahu aalam, makaburi ya wengi wasiokuwa Waislamu hasa wenye uwezo yanapambwa kushinda nyumba zao walizokuwa wanaishi, kiasi ya kwamba hata ndugu zao wakienda kuwatembelea wanajifariji kwamba labda uko ndani aliko ni kuzuri kuliko hapa juu. Hamna, huko chini ni tope tu, huko chini ni matatizo, lakini wanataka ile kupotezea. Yani akifika mtu makaburini anajihisi kama vile amekwenda sehemu ya kutalii, kwa hiyo anazidi kufarijika, inamfanya asahau kifo na ugumu wake. Qala walau kana dhalika sahihan, na hili lau lingelikuwa sahihi kwamba jamani makaburi yawe nje ya mji kwa sababu ya afya, la badaru ila muharabati alasbab allati la yashukku aqilun fi darariha, wengepambana na vitu ambavyo madhara yake kwenye afya yako wazi. Mithlu bai'i alkhumuri wa shurbiha, mfano wa kuuza pombe na kunywa pombe, walfisqi walfujuri ala ikhtilafi ashkali wa asma'i, yani na ufuska, uovu kwa namna zake mbalimbali na kwa majina yake tofauti tofauti. Qala fa'adamu ihtimamihim bilqada'i ala hadhihi almafasid adh-dhahira, kule kutokujali kwao kupambana na haya mabaya yaliyo wazi, wasa'yuhum ila izalati kulli ma yudhakkiru bil akhirah wa ib'adiha an a'yunihim, na kule kupambana kuondoa kila kinachokumbusha akhira na kukiweka mbali na macho yao. Akbaru dalili, ni ushahidi mkubwa ala anna alqasda khilafu ma yaz'umuna wa yu'linun, kwamba lengo la wao kuyaweka makaburi mbali kabisa na miji ni tofauti na kile wanachokitangaza. Wama tukinnuhu suduruhum akbar, na yale yaliyofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi. Taban, wasioamini al-akhira katika vitu vinavyowakera ni kusikia habari za mauti. Wanajua kifo kipo, lakini hawataki kukisikia sana kinatajwa, kuna kufa.
Inawaharibia ladha yao ya maisha ya dunia. Kwa hiyo kila ambacho kinakumbusha kifo, kila ambacho kinakumbusha kifo hawataki kukiona kwa wepesi mbele ya macho yao. Hawa ni watu ambao panapokuwa na kifo wanakuwa na tahadhari kupitiliza, lakini wanashindwa kujua kwamba kifo hakikimbiwi. Kifo dawa yake kubwa ni maandalizi tu. Ndio maana wanasema almautu la yantadhiru istiqamatak, istaqim anta wantadhir almaut. Yani kifo hakisubiri mpaka ukae sawa ndio kija. Hapana, wewe kaa sawa alafu subiri, subiri kifo. Maana muda wake anayejua ni yule aliyekiumba. Sasa watu wa dunia jinsi wanavyoipenda dunia, kama alivyowazungumzia Allah ndani ya Qur'ani, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, mmoja wao anatamani lao angepewa umri wa miaka 1000, thumma madha, thumma almaut. Kwa hiyo madamu hata ukiishi 1000 utakufa, kufa tu na hiyo 50. Kwa hiyo kinachohitajika ni maandalizi ya hayo maut, sio kuyakimbia maut. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa ndani ya ngome madhubuti, fungeni milango, fungeni madirisha, washeni tu AC, malakul mauti atafika. Atapita na wapi haikuhusu, lakini atafika na wajibu wake atautekeleza. Kwa hiyo faida ya kwanza tunayoipata katika hii hadithi, hurmatu nabshi qabri almuslim, wa haramu wa kufukua kaburi la Muislamu, jambo ambalo linapelekea kuivunja mifupa yake madamu hakuna sababu yenye uzito wa kisheria kufanya hivyo. Athani, jambo la pili, faida ya pili, annahu la hurmata li'idhami ghairi almu'minina, wasiokuwa Waislamu hawana heshima hii. Wasiokuwa Waislamu hawana heshima hii. Limadha? Qala liidafati al'azmi ila almu'mini, kwa kuwa hadithi wakati inakataza ilitaja mfupa wa mu'min katika maneno ya Mtume, kasru azmi almu'mini, hajasema maiti tu. Taban almu'min almait, lakini pana weka kwenye mabano almu'min, na kinyume chake ghairu almu'min. Qala fa afada anna azma alkafiri laysa kadhalika. Kwa hiyo hadithi hii inatupa faida kuwa mfupa, anna azma alkafiri laysa kadhalika, mfupa wa kafiri hauna heshima hiyo, hauko hivyo. Waqad ashara ila hadha almaana alhafidh fi alfath biqawli, na alhafidh Ibn Hajar ameliashiria hili kwenye Fathul Bari pale aliposema yustafadu minhu, tunastafidi kutoka kwenye hadithi hii, tunapata faida anna hurmata almu'mini ba'da mautihi baqiyatun kama kanat fi hayatihi, heshima ya mu'mini baada ya kifo chake inaendelea kuwepo kama ilivyokuwepo wakati wa uhai wake. Hurmata almu'min. Kwa hiyo kama ambavyo ghairi almu'min hana heshima hiyo alionayo mu'min fi dunya, hata baada ya kufa ghairu almu'min hana heshima alionayo mu'min. Hawa wanatofautiana fi dunya, wanatofautiana pia fi alqabr. Yani naftarid asiyekuwa muislamu amekufa alafu hana wa kumzika katika hao nduguze katika imani. Taban sisi waislamu ni wajibu kumfukia huyo mtu, ni wajibu kumfukia, bi maana tutamchimbia kaburi, tutamtumbukiza humo, tutafukia shimo. Kwa hiyo tunamfukia, hatumziki, kwa sababu kuzika unaosha, una kafini, unaswalia, chimba kaburi na mwanandani wake, vigezo na masharti kuzingatiwa. Huyu hamna huo mchakato, chimba tu shimo, weka ndani, fukia, kama Bwana Mtume alivyowafanyia wale waliouawa katika makafiri kwenye vita vya Badr. Walitumbukizwa tu kwenye jikisima hivi ya ili mradi kuondoa hapa juu ya mgongo wa ardhi harufu mbaya isije. Kwa ina maana wana utofauti katika dunia, wana utofauti pia katika maisha Ya barzakh. Hadha huwa alladhi ashara ilayhi الشيخ. Lakini yote kwa yote inawezekana huu kaonekana ukatili, lakini hii ni huruma ya hali ya juu, sababu wasiokuwa Waislamu sijui wana maelekezo gani kuufanya mwili wa Muislamu aliyekufa na Waislamu wenzake wa kumzika hawapo. Sijui wana maelezo gani, wao wenyewe wanajua, lakini sisi tuna maelezo. Taban Muislamu anazikwa na Waislamu wenzake, asiyekuwa Muislamu naye atakuwa na wenzake, lakini tuna mwili, huyu sio Muislamu, na hawa wasiokuwa Waislamu hawapo wala hawana habari naye. Idhhab fawari, nenda ukamstiri ukamfukie, asibaki juu ya mgongo wa ardhi. قال ومن ذلك يعرف الجواب عن السؤال الذي يتردد على ألسنة كثير من الطلاب في كليات الطب. Sheikh sasa anakwenda mbali zaidi. Kupitia haya maelezo tunapata jibu la swali ambalo linaulizwa sana na wanafunzi walio kwenye kusomea utabibu. Wa huwa swali lenyewe ni hili: hal yajuzu kasru al'idhami li fahsiha wa ijra'i tahriyati at-tibiyyati fiha? Je, kwa mfano tunahitajia mfupa wa binadamu, tunaweza kukata huku kwa maiti tukafanya hivyo vipimo kwa ajili ya majaribio? Waljawabu, sasa angalia jawabu la Sheikh, anasema na jawabu la yajuzu dhalika fi idhami almu'mini, haifai kufanya hivyo kwenye mfupa wa muumini. Wayajuzu fi ghairiha, lakini kwa asiyekuwa muumini yafaa. Wayuayiduhu ma yati fi almas'alati at-taliya, na katika kile ambacho kinaongeza nguvu kwenye hili jibu ni haya yanayofuata kwenye masala ya 129. Mmeelewa hilo jibu eh? Limeeleweka? La kibaguzi sio? Hapana, sio la kibaguzi, ni la kiimani. Sawa sawa? Sio la kibaguzi, la kiimani. Maana yake nini? Na hao wasiokuwa waumini kama katika mafundisho yao na wao pia haifai, basi itakuwa ni kwa imani yao. Lakini kwa imani ya Kiislamu, kwa Waislamu haifai, kwa wasiokuwa Waislamu inafaa. Kwa hiyo huu si ubaguzi, hii ni imani. Na madamu tumeachana katika misingi ya imani, tunaachana katika matendo pia ya kiimani. Yani Muislamu hafanani na asiyekuwa Muislamu. Basi huu tayari uwe ni ubaguzi. Kana mbona watu wote wasiwe dini moja labda? Tumeachana katika imani, na watu wanapoachana kwenye misingi ya kiimani huwa hauitwi ubaguzi, si ndio? Lakini wanapoachana kwenye matendo ya kiimani ubaguzi unakuja hapo. Mbona hizi hisabu ngumu? Wewe una imani yako, mimi nina yangu. Wewe si una matendo yako ya kiimani na mimi nina matendo yangu ya kiimani, na kila mmoja anatakiwa aheshimu imani yake na imani ya mwenzake. Kwa hiyo imani yangu inaniambia wewe umepotea, sawa sawa, na imani yako inakwambia mimi nimepotea. Baki na hiyo imani na mimi nabaki na imani yangu, na nikiulizwa nitasema wewe umepotea, na wewe ukiulizwa sema fulani kapotea. Haiwezekani tutofautiane imani alafu tuwe sawa kimatendo, hakuna tofauti. Kwa hiyo hili sio jibu la kibaguzi eh? Ni jibu la kiimani. Haya ni matendo ya kiimani. Qala wa yajuzu nabshu quburi al-kuffari, masala ya 129, inafaa kufukua makaburi ya makafiri, lianna la hurmata laha, sababu hayana heshima hiyo, kama dalla alayhi mafhumu alhadithi sabiq, kama ambavyo uelewa wa hadithi iliyotangulia unaeleza hili. Wayashhadu lahu hadithu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, lakini vile vile ushahidi mwingine ni hadithi ya Anas mwana wa Malik radhi za Allah zimfikie, anasema qadima an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina, bwana mtume alikuja mji wa Madina. Kina Anas yawa radhiyallahu anhu ndo vijana wa Madina wakati huo bwana mtume anahamia pale. Fanazala a'la al-Madina fi hayyin yuqalu lahu Banu Amri ibn Auf, akashukia kwenye viunga vya Madina huko Ngaramtoni ya juu, katika mtaa wa watu wanajulikana Banu Auf.
Yani Banu Amri ibn Auf. Mfano tumetaja tu Ngaramtoni ya juu ili tuelewane hapa Arusha, usije ukaenda Madina ukaitafuta Ngaramtoni ya juu, hamna hiyo. Kwa hiyo bwana mtume akashukia huko, labda ndo ametoka mfano Nairobi anakuja Arusha, akashukia kwanza Ngaramtoni ya juu kwa Banu Auf. Faqama fihim 14 laila, akabaki huko siku 14. Thumma arsala ila Bani Najjar faja'u mutaqallidi suyufi, kisha akapeleka ujumbe kwa Banu Najjar. Hawa nafikiri ni jamaa zake, wajomba sijui au kitu kama hivyo. Wakaja wamevaa mapanga, sio ya vita, ni ubebaji tu wa silaha wa kawaida. Mnajua kawaida ya Waarabu, nasi mara nyingine tunajaribu kuigaiga. Tawaona Waswahili huko nao wakioa wametia jambia hapa kwenye kiuno. Unaweza jambia la nini baba? Kwa sunna gani umevaa jambia? Wataka kumfanyeje mwenzako na hilo jambia? Hana jibu, atakwambia maharusi ndo anavyovaa, wa Kitanzania wavaa vile jamani. Kwa hiyo taban ni ada ya Waarabu, walaysa fihi basi, wala hakuna ubaya katika hilo, si jambo lililokatazwa kisheria. Hawa wenzetu ilikuwa ni ada yao, wanapotembea wanatembea na mapanga, hata kama hakuna vita, ilikuwa ni kitu cha kawaida mno, kama ilivyo hivi sasa kwa Masai kutembea na sime, wala hawezi kuharasiwa. Wewe kasime wewe wa kuvaa jinsi. Kuna maelezo huenda yakahitajika kwako. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na ada zao, kama ilivyo kwa baadhi ya jamii hivi sasa wana ada zinazofanana na hizi. Kani yanzuru ila nabii ala rahilati wa Abu Bakr ritfahu, msafara ukaanza. Sema kama vile sasa hivi ninavyoelezea namuona mtume amepanda kipando na Abu Bakar yuko nyuma. Wa mala'un min bani Najjar hawlahu, na kundi la Banu Najjar wamemzunguka mtume, msafara unaenda hatta ata bifinai Abi Ayyub, akaingia Madina mpaka akaingia kwenye compound, uwanja wa Abu Ayyub al-Ansari. Wakana yuhibbu an yusalli haythu adrakathu salah, na bwana mtume alikuwa anapenda kuswali pale sala itakapomkuta, muda unapoingia anaswali hapo hapo. Na sisi katuelekeza hivyo vile vile. Sisi hatuna masharti kwamba tafuta msikiti ulipo, ikiadhiniwa lazima uende msikitini. Kama msikiti uko mbali na hapo ulipo, muda wa swala umeingia, salli. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salah falyusalli, yoyote katika umma wangu akidirikiwa na swala popote alipo aswali. Taban hii inatumika mara nyingi watu wanapokuwa nje ya miji, lakini hum majumbani mwetu. Taban nyumba yako pia ni tahir, lakini kama msikiti unafikika, wewe mwanamme nenda msikitini. Qala wa yusalli fi marabid alghanam, na alikuwa pia anaswali kwenye mazizi ya mbuzi, inafaa. Wa kana amara bi bina'i almasjidi, na alikuwa ameshatoa maelekezo ya kujengwa msikiti. Fa arsala ila mala'in min bani an-Najjar, akatuma ujumbe kuelekea kwa Banu Najjar, akawaambia ya Bani Najjar thaminuni bihaitikum hadha. Banu Najjar, hapa nilipofikia sasa, hebu nipeni thamani ya hili eneo, nataka kulinunua tujenge msikiti hapa. Qalu la wallahi la natlubu thamanahu illa ila Allah, tukuuzie wewe mtume? Hapana, tutalitoa bure, thawabu tunataraji kwa Allah azza wa jalla. Qala fakana fihi quburu almushrikina, sasa katika hiyo ardhi kulikuwa na makaburi ya washirikina, wa khirabun wa nakhl, na magofu na mitende. Faamara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biquburi almushrikina fanubishat, Bwana Mtume akatoa maelekezo makaburi yale yakafukuliwa. Thumma bilkhirabi fasuwiyat, magofu yale yakasawazishwa, nyundo chini. Wa binakhli faquti, na mitende ikakatwakatwa. Mitende imechoka hiyo, inawezekana sio shamba lilokuwa limekaa sawa hivyo, ili mitende baki. Qala fasafu an-nakhla qiblata almasjidi, mitende ikaekwa kule mbele ya msikiti. Waju'ila udadataihi alhijara, na inaitwaje Kiswahili hii sehemu ambayo milango inashika huko, pakaekwa mawe. Yani ni kama vile maelezo tu jinsi msikiti ulivyojengwa. Ina maana mawe yalitumika na magogo ya mtende pia.
Yalitumika. Wajalu yanquluna sakhra wa hum yartajizun, watu wakawa wanabeba mawe wanakwenda kujenga msikiti, ile hali wanaimba mashairi haya. Wanabii sallallahu alaihi wasallam mahum wa huwa yaqulu wa huwa yanqulu libna, na bwana mtume akiwa pamoja na wao anasema ile hali, naye anabeba matofali pia, naye pia alikuwa anabeba tofali. Hadha alhimalu la himaru khaybarin hadha abarru rabbana wa athhar allahumma la khaira illa khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Hadha alhimalu la himalu Khaybar, mzigo tumebeba usio kama mzigo wa Khaybar. Hili jiwe bana, sio tende. Sawa sawa, Khaybar ilikuwa anabeba tende. Yani hapa kazi kazi Hadha abarru rabbana wa athhar, shughuli hii ni ya khairi zaidi kwa Mola wetu na ni yenye kutakasa. Ni kama vile anasema haya maneno kuwapa motisha masahaba, mjabeba chakula, mmebeba mawe, lakini ni khairi mzigo huu kuliko mzigo wa tende, mizigo ya Khaybar hiyo. Allahumma la khaira illa khairul akhirah, ya Allah hakuna khairi ya kudumu tunayokuomba zaidi ya khairi ya akhirah. Faghfir lil ansari wal muhajira, wasamee ansar na muhajirun. Irtijazi hiyo ni kuimba mashairi katika babu rajiz, mashairi mafupi yale. Wa fi riwayatin min hadithi Aisha radhiallahu anha, na katika riwaya nyingine inayosimuliwa na Bi Aisha, Allahumma innal ajra ajrul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Ashahid fi hadha alhadith, فأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقبور المشركين فنبشت. Ni ile amri ya mtume kwamba makaburi ya washirikina yafukuliwe. Taban ardhi haikuwa hiyo tu, ilikuwa inawezekana ipatikane ardhi nyingine, lakini mpaka afikia kufanya hivyo ni kile alichokieleza Sheikh rahimahullah, annahu yajuzu nabshu quburi al-kuffar. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fath al-Bari, wa fi al-hadithi, na katika hii hadithi, jawazu at-tasarrufi fi al-maqbarati al-mamlukati bil-hibati wal-bay'i, kuna dalili ya kufaa kutasarraf kwenye makaburi yaliyomilikiwa kwa kupewa au kwa kununua. Wajawazu nabshi alquburi darisa idha lam takun muhtarama, lakini pia kuna dalili juu ya kufaa kufukua makaburi chakavu ambayo hayana heshima. Wajawazu salati fi maqabiri almushrikina ba'da nabshiha wa ikhraji ma fiha, na kufaa kuswali maeneo yaliyokuwa na makaburi ya washirikina taban baada ya kuyafukua, wa ikhraji ma fiha, na kutoa vile vilivyosalia, wa jawazi binai almasjid fi amakiniha, na kufaa kujenga msikiti maeneo hayo baada ya kuyasafisha. Qala rahimahullah, wa hadha akhiru ma waffaqa Allah ta'ala lijam'ihi min ahkami aljanaiz, na hapa ndio mwisho tulipojaliwa na Allah kukusanya na kuandika kwenye kitabu hiki kinachozungumzia hukumu za mazishi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Damascus, tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1373. Hebu tupikieni hesabu tuone miaka mingapi imepita tangu amalize kuandika. Taban huu uandishi wa kawaida, tabyit ile kuangalia kukagua nini, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 4 1782. Jamani, kalkuleta kidogo. Piga 1443 toa 1373. Miaka mingapi mzee Shauri? Wahasibu nyinyi haraka haraka tu yani. Kalkuleta zenu ziko vichwani. 1443 toa 1337. Miaka 61 imepita. Ilmu imeachwa hii, tunaisoma kama vile imeandikwa juzi tu au jana, lakini ni umri wa mtu mzima ambaye ameshajukuu tangu Sheikh amalize kuandika hiki kitabu. Lakini baada ya kumaliza haya aliyoeleza, akaweka al-mulhaq, kiambata. Hii kitabu kina kiambata ili kukamilisha jina lake. Jina ni AHKAMUL~JANAAIZ wa Bid'uha.
Kilichomalizika ni AHKAMUL~JANAAIZ, lakini kuna kiambata cha bid'ul janaiz, na mnajua tabia za viambata tena. Kwa hiyo kuna rejea huku kama kiambata ametaja baadhi ya bid'a zinazofanyika kwenye mazishi kwa ujumla, lakini kwa mukhtasari mno, hajatiririka na hiyo hadithi sijui vitu gani dalili ni hapana. Ameashiria tu bid'a, na labda kikubwa baadhi ya bid'a anaashiria vitabu ambavyo vimezungumza bid'a hiyo kwa mapana. Kwa hiyo insha Allah taala kuanzia majlisi ijayo tutaingia kwenye kiambata, nasi tuhitimishe kwa kuzitaja hizi bid'ul janaiz ambazo shekhe amezitaja mlango kwa mlango, yani kuanzia kabla ya kufa kuna mambo ya bid'a yanafanyika, kama ambavyo hukumu za mazishi pia akazipanga hivyo, kabla alwafati, mtu anaumwa, hatua inayofuata. Kwa hiyo hata kwenye bid'a ameweka mlango, alafu akawa anaorodhesha chini ya huo mlango baadhi ya bid'a zinazofanyika kwenye kipengele hicho, na amezitaja kwa mukhtasari sana. Na sisi pia ili tusichukue muda mrefu, kuanzia hiyo wiki ijayo tutapita mapito yake. Takriban bid'a alizozitaja mpaka mwisho ni bid'a 241. Bid'a 241. Ziko ambazo tumeziona zinafanyika, lakini nyingine inaonekana ziko katika miji hiyo ambayo Sheikh aliwahi kupita au aliwahi kuelezewa kwamba kuna moja mbili tatu. Lakini ni kheri ukijua kwamba kitu fulani ni bid'a hakifai, hata siku kikianza kuchipuka chipuka, wewe mapema unakuwa tayari unatahadhari kwamba hili jamani silo, mnavyokwenda sivyo. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi alyawma bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.